The issue of our girls, our children and grandchildren getting pregnant as if all we are thinking about is about sex. I am going to lobby the cabinet and by extension His Excellency the President so that they consider changing the law to block information related to pornography from being accessed by all and sundry in this country. I think it is wise and it is proper to call a spade a spade. And also, because you see, when you are not thinking about sex, but somebody opens the pornographic page, then you start thinking about it and you start generating ideas. By the way, why is that site accessible in Kenya? Who needs it? So don't tell us that because it is accessible in the US, it should be accessible here. There are many countries, both African and Asian, that have blocked it, and their culture is better.
Barabara kabisa, mtazamaji mpendwa wa kipindi cha Dau la Elimu. Huyo hapo ni Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akilikunjua jamvi la mada ya leo, mada ambayo imekataa kutoka vinywani mwa wazazi, walezi na walimu. Visa vya mimba zisizohitajika vinaendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa nchini, idadi ya mimba hizo ikiendelea kupanda kila uchao. Hali hii isipodhibitiwa, taifa la Kenya litaingia kwenye kumbukumbu ya kuwa na kizazi kilichovurugwa pakubwa, kwani mimba miongoni mwa wasichana wadogo ni taarifa mbaya kwa maendeleo ya masomoni mwao. Ndiposa nimekupakulia mezani mjadala wa kukata na shoka kuangazia jinsi ya kupata suluhu kwa jinamizi hili katika jamii. Hujambo na karibu. Jina langu ni Mwalimu Frank Otieno, na ningependa basi kuwatambulisha wageni wangu ambao tunababadua nao swala hili hii leo. Ninaye pale Harendra Patel ambaye ni mshauri nasaha. Asante sana ndugu yangu na karibu kwenye kipindi cha leo.
Asante.
Naam, asante. Atakuwa anakuja anajiunga nasi kwa njia ya Zoom. Vile vile tuko naye wakili Shiro Mogeni. Shiro Mogeni, unanipata popote pale ulipo?
Asante sana.
Naam. Alafu mtazamaji, ninaye vile vile mwanahabari chipukizi hapa ambaye jina lake mnalifahamu sana katika runinga ya KTN News, si mwingine bali ni Willy Lusige. Willy, hujambo?
Jambo mwalimu, nakupata vyema.
Asante. Na vile vile tuko naye wakili anayeshughulika na masuala ya kifamilia, wakili Clarice Osore. Wakili Osore tuko naye na atakuwa anachambua hili na lile kuhusiana na jinamizi hili la mimba kwa wanafunzi wetu. Dada Clarice Osore, unanipata?
Ninakupata.
Asante sana. Basi mtazamaji, awali yote ningependa kukumbusha kwamba mwanahabari Willy Lusige tunaye katika jopo la leo kwa sababu alichangia pakubwa sana kwa kuandaa taarifa ambayo ilishughulikia pakubwa swala hili zima, na akaenda hadi mashinani kule maeneo ya Busia akafichua jambo ambalo kwa kweli watu walishikwa na mshtuko mkubwa sana. Na ndio maana basi awali yote ningependa niwape angalau kionjo tu cha makala ambayo aliandaa, ambayo yalienda hewani wiki iliyopita kama ifuatavyo. Hiyo itakuja baadaye, lakini hata hivyo ningependa nikuulize ndugu Lusige, wewe hiyo taarifa ulipokuwa unaiandaa kule katika maeneo ya Busia, ni kipi ambacho kilikuwa kimekupa msukumo huo kwamba lazima uandae taarifa kama hii ambayo ilishtua watu wa Kenya sana?
Changamoto kubwa ilikuwa ama msukumo ulikuwa ni kutokana na kwamba kumekuwa na vita vya kuongezeka kwa watoto wa kike hususan kuweza kudhulumiwa, na kando na hayo pia kumekuwa na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wanapata ujauzito katika hali ambazo ni tetanishi. Na nilipoangalia data ambayo inaonyesha labda kiwango na idadi katika kaunti mbalimbali eneo za magharibi, niligundua kwamba katika kaunti ya Busia ndipo kuna visa vingi zaidi kama hivyo, na ndiposa nikaamua kuzama ndani zaidi niweze kupambanua na kuchanganua kwa undani labda sababu zilikuwa ni gani. Na nilipofika kule ndipo nilianza kupata zile sababu ambazo zinaonekana kuwa si wengi walitarajia ziwe ndizo mwanzo ama chanzo cha mabinti ambao wanasoma katika shule za msingi na shule za upili kuweza kupata ujauzito, na pia kuwa sababu kubwa zaidi ambazo zimekuwa ni msukumo wa visa ambavyo tulikuwa tumeshuhudia katika eneo hilo kutokana na kule kudhulumiwa kingono kwa wanafunzi ambao wengi wao ni wachanga na hawawezi kupigania haki.
Aha.
Basi kwa hivyo basi, mtazamaji, baada ya kupatia taarifa hiyo, basi kwa ufupi tungependa sasa tupate ile taarifa ambayo aliandaa ambayo ilikuwa ina jina ambayo inaitwa, ilikuwa inaitwaje ile jina? Nasaba Hatari. Twende kazi.
Jua linatua katika mji wa mpakani wa Malaba, ishara ya kukamilika kwa siku na giza likianza kuandama. Mji huu maarufu ulichipuka miaka 1900 baada ya ujio wa reli ya Kenya na Uganda. Kando na kivukio cha pili cha Busia, Malaba ni mojawapo ya vituo vikubwa vya kuingia na kupitisha mizigo hadi mataifa jirani ya Uganda, Rwanda, Burundi, DRC Congo na Sudan Kusini. Asili ya jina Malaba ni kitendawili nyumbani kwa jamii ya Wateso, ikidaiwa jina hilo lilitokana na mganga maarufu aliyekuwa anaishi eneo hilo aliyekuwa na jina kama hilo. Miji yote miwili ya Malaba na Busia inashuhudia idadi kubwa zaidi ya wazazi wa kiume kuwanyanyasa kingono mabinti wao wachanga.
There is still a lot of correlation between incest, defilement and HIV. We have 13,638 cases, yeah, until today, because we get a case almost every day.
Majirani walitutenga, walituchekelea, wenye wanakuongelea, hata ukienda kwa maji, hata ukienda sokoni, wanasema angalia msichana mwenye alirepiwa na babake. Wananitusi hadi naanza tu kulia, najifungia hata kwa nyumba, sitaki kutoka nje.
Asante sana Willy Lusige hapo na Nasaba Hatari, taarifa ambayo kwa kweli iliwagusa sana washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu na jinsi ambavyo jamii inavyokuzwa kimaadili. Na ndiposa basi ningependa kumuuliza swali wakili Clarice Osore, wewe ukiwa wakili wa masuala ya kifamilia, hapo tumeangazia swala zito sana ambapo taarifa hiyo inaonyesha kwamba wapo wazazi ambao wameripotiwa kwamba wamedaiwa kwamba wamewanyanyasa kingono watoto wao, mabinti zao, na kwamba mimba zingine zinapatikana through what we call incest. Hebu tuelezee kwamba je, katika corridors of power, of justice pale huwa unakumbana na kesi kama hizi dadangu?
Kesi ziko nyingi za incest ambapo watoto wanabakwa na wazazi wao na watu katika familia. Utaona kuwa hizi kesi za ubakaji katika ya watoto huwa ni mtu ambaye mtoto amezoea na anajua. Kwa hivyo kesi ziko nyingi sana kotini za ubakaji.
Aha.
Ndio.
Haya basi nakurushia mpira dada Shiro Mogeni, wewe ukiwa pia wakili, swala hili kwa ujumla, swala ambalo tunazungumzia ni mimba za watoto wetu wa kike. Wewe swala hili limekugusa vipi kama wakili na vile vile kama mama?
Asante sana kwa swali hilo. Masuala ya ubakaji ya watoto ile ambayo inatufanya tu husunike zaidi ni vile wanaripoti hizo makesi, because hii ni kesi ya defilement, ubakaji, na serikali, kitu ambayo serikali inafanya inahesabu ni kama watoto ambao wamepata mimba. Tunatakikana kama nchi tuangalie, tuhesabu watoto wangapi wamekuwa defiled, lakini si watoto wangapi wamepata mimba, because the thing that should be, ile mambo ambayo inafaa kuwa on the table watu waongelee ni sana sana ubakaji. Tusifiche, tusivalie mask, tuseme tunaongea mambo ya watoto wa shule kupata mimba, lakini ukweli juu ya meza tuongea mambo ya watoto wamekuwa defiled. That is now what should be the topic of discussion.
Aha. Asante, nitaomba baadaye kwamba tukizungumza ujaribu kufanya framing kidogo angalau nikuone vizuri manake na aha, hapo sasa. Asante sana. Ndugu Lusige, najua kwako wewe ulipofanya ile taarifa, je, uling'amua kwamba lipo swala kuhusiana na justice? Is there justice for these children ambao wamejipata katika hali hii, hali ya aibu, na ni hali ambayo kwa kweli imewafanya they are stigmatized? Justice.
Hamna, wengi wao hawajaweza kupata haki, manake wanapitia changamoto ya unyanyapaa, kwamba familia na jamii zinawaona kwamba wao ni watu ambao wamekosea jamii kwa kile ambacho licha kwamba wao ndo ambao wamefanyiwa yale madhila. Kwa hivyo asilimia kubwa, nikiweza labda kuangalia kwa kiasilimia, naweza sema zaidi ya asilimia 80 bado hawajaweza kupata haki hadi wa leo, manake jamii inawachukulia ni kana kwamba wao ni watu ambao wamekwenda kinyume sheria na itikadi za jamii badala ya kusukuma ili waweze kupata haki, na wengi wao wanalazimishwa kunyamaza, wengi wao wanaishi na yale makovu ya machungu, lakini sheria imekuwa ni ngumu sana kwa upande wao. Na pia kitu kingine ambacho niligundua ni kwamba wanatoka familia ambazo hazijiwezi. Kwa hivyo unakuta wale ambao wamehusika na wale ambao wameweza kuathirika hawana uwezo, ni wanafunzi, hawana njia nyingi za kuweza kuhakikisha kwamba wamepata haki. Hawawezi kupata labda mtu wa kuweza kuwasukumia kesi kotini, labda kwa mfano kuwa na mtu ambaye anaweza kuwashauri. Kando na hayo, unakuta kwamba familia inaona ni muhimu tu mambo yaishe kienyeji kienyeji, hivyo ndivyo wanavyosema huko. Kwa hivyo asilimia kubwa hawajapata haki, na ndio safari ambayo ni ngumu zaidi. Kando na kwamba hivi ni visa ambavyo vinatokea, lakini je, serikali ama sheria imeweza kuwapatia nafasi ya kuweza kupata haki? Kwa sababu mtoto wa darasa la 4, mtoto wa miaka 3, mtoto wa miaka 7 anaponyanyaswa kingono labda na babake, inakuwa ni vigumu sana hata yeye kuweza kujieleza katika mahakama. Na hivyo ndivyo unakuta kwamba kesi nyingi zinazohusisha vitendo kama hivi, mwisho unakuta wale waliohusika na waliotenda vile vitendo wanaweza kuachiliwa hata wanakosa.
Ndugu Patel, sijui kama umempata vizuri ndugu Wilisiga amesema kwamba haki haijapatikana na watoto hawa wamepitia hali ambayo saa zingine ni aibu pia. Sasa watoto kama hawa ama mama zao, ndugu Patel, wewe kwa upande wako kama mshauri nasaha, labda ungependa kutoa ushauri gani kwamba hali kama hiyo wanayoipitia unaionaje?
Asante kwa hii kipindi. Mimi kwangu ni kuhimiza kuhusu sababu haya yote yanafanyika.
Ndio.
Sio kwa sababu inafanyika tuanze tutatue, lakini tungeanza na sababu kwa nini haya yote yanafanyika. Niko na point karibu 8, lakini ningeanza kwa sababu imegusiwa kwa sababu ya time na imegusiwa kwa sababu haki haijapatikana. Kuna udhaifu fulani iko katika legal framework, child protection laws. Nani anafaa angalia hayo? Hiyo ndio point number 1. Kwa sababu tukiangalia mambo ya legality na haki haijapatikana. Tusipoangalia udhaifu hiyo, hayo matendo yanaendelea kufanyika na yanaweza kuzidi. Of course kuna mambo ya drugs, kuna peer pressure, kuna shida ya media ilipozungumzwa, kuna normalizing sex. Hiyo imekuwa mtindo. Kwa hivyo kama mimi nimefanya, mwenzangu nitamleta, mwingine nitamleta, hivyo hivyo inaendelea. Na kuna social cultural beliefs na practice kuwa kufanya hayo ni kama kawaida. So tukiangalia cause ya kitu, mimi kama mwana saikolojia, mshauri nasaha, tunaangalia chanzo cha kuanzia hicho kitu, kwa sababu COVID-19 imezidisha, lakini hayo yote ilikuwa inafanyika. Kisha msichana akiwa amepata mimba na ako chini ya miaka 18, hiyo tayari sheria imevunjwa. Mwenye kufanya hayo matendo sio msichana peke yake, ni pia mwanaume. So tunafaa tuangalie katika legal framework na child protection laws zinaweza kupigwa pasi kivipi na nani anakuhimiza hizo.
Ndio. Aha. Kwa hivyo hapo umezua hoja ambayo itabidi nimuulize dada Clarice Osore kwamba yeye anaonaje kuhusiana na swala hili ambalo unasema kwamba mtu aliyehusika pale pia kumpachika yule mimba, manake mimba hainywewi kwenye kikombe cha chai alafu mtu anapata mimba. Kuna mtu aliyehusika kutia ile mbegu ndani ya mfuko wa yule mtoto msichana. Huyu mtu ambaye alifanya hivyo, kama ni mvulana ama ni babake ama nini, dadangu, tuelezee kwamba kisheria nyinyi mnafanyaje? Mnaangazia vipi masuala haya ili justice ipatikane kwa yule mtoto?
Kisheria kuna sheria zenye zinasaidia watoto kama hawa, lakini shida inatokea wakati kitendo kama hiki kikifanyika, wananchi hawajui steps zenye wanafaa wachukue kusaidia mtoto kama huyu. Kama inafaa kitu kama hiki, kitendo kama hiki kikifanyika, mtoto ana report wakati huo huo. Lakini kama mwenzangu alivyosema, kuna umaskini. Kwa hivyo sana sana mbakaji huwa ni provider, ana provide katika familia. Kwa hivyo unaona mama anajaribu ku maintain hiyo the status quo. Kwa hivyo mtoto anazidi kuumia kwa sababu watu hawajaripoti. Kama unaenda kuripoti polisi ya kuwa mtoto amebakwa, inafaa mtoto akuwe anajua kabisa tayari huyu alifanya hivi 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 bila kuficha, kwa sababu kesi inaweza kuwa iko nzuri, mtoto ni ukweli alibakwa, lakini ukifika kotini mtoto anashindwa kuongea haswa ni nini alifanywa, labda anaogopa. Alafu pia hiyo evidence ikipelekwa kotini, labda makaratasi hayakujazwa vizuri. Kwa hivyo kunafaa kukuwe na sensitization kwa watu kwa jumla, wakae wakijua ya kuwa ubakaji ni makosa na kama inafanyika mtu anafaa afanye hivi na hivi na hivi. Lakini sana sana umaskini inaumiza watoto wetu. Ndio.
Dada Shiro, naja kwako. Wakili mwenzako ametaja kwamba watu hawajapewa ile hamasa, hawajui jinsi ya kufuatilia kesi kama hizi. Wewe kwa upande wako umekumbana na wale ambao kesi ipo mahakamani, lakini kuna mzee ambaye mtoto wake alidhulumiwa, anasema let us settle it out of court. Unaonaje?
Yes, ambaye ni mbaya sana kwa sababu unapata familia zingine wana employ what we call ADR, Alternative Dispute Resolution, kumalizia hizo makesi za ubakaji. Lakini katika sheria hiyo kesi haiwezi tatuliwa nyumbani, haiwezi tatuliwa na chief ama na baba ya mtoto ambaye aliyemdhulumu. Kesi lazima ipelekwe mbele, na kesi ya mtoto ikishashtakiwa, once imewekwa kotini na kuna file number, hakuna mtu anafaa ku withdraw that case rather than Attorney General himself. Lakini ile ambayo ningependa kutatua pia, sheria ambazo tuko nazo ndio shida zaidi, because unapata sheria, the Sexual Offences Act inasema kama ulikuwa na uhusiano na msichana ukafikiria ati msichana ni mtu mkubwa, for example mtoto ni miaka 16, wewe ukamwangalia ukaassume huyu mtoto ni miaka wa 22. So that is one, hiyo ni kama defense moja mtu anapata nayo kotini. Anasema ndio nilidhulumu huyu msichana, lakini vile alikuwa anaonekana ni kama alikuwa amevalia manguo za mtu mkubwa, ameshuka nywele za mtu mkubwa. So hata sheria ambazo tuko nazo now in Kenya ni mbaya. Ina need tuende tuangalie hii sheria, tuone vile itazidi ku protect watoto wetu. Lakini katika jamii, nikimalizia, katika jamii pia tuko na shida because ule ambaye anashikilia haki ya mtoto, like the right holder, mama na baba, hao pia hawa ripoti hizi makesi. Unapata hao ndio wanadhulumu watoto zaidi. Mtoto ameripoti amedhulumiwa na shemeji ama anko, unapata mama na baba wanamwambia usipeleke hii kesi mbele. So even ile environment ambayo mtoto anakaa inawadhulumu zaidi, inawafanya mpaka wanapata wanawekwa karibu na huyo mtu ambaye anawadhulumu pia. So lazima tuangalie environment, tuangalie sheria, tuangalie pia lawyers, how are we going, nini, jinsi tunaweza kutatua hii kesi kotini. Asante.
Ndugu Lusige, umemsikia dada hapo waziri, samahani, wakili akisema kwamba katika koti kuna mchakato ambao lazima ufuatwe. Wewe wenyewe ulipojaribu kufanya uchunguzi wako katika ile taarifa yako, niligundua kwamba wapo wale makarani pia kotini ambao pia wanahusika katika kuficha maovu kama hayo. William Lusige. Lusige hajanipata. Lusige, kama unanipata nakuuliza kwamba je, wewe katika uchunguzi wako uling'amua kwamba wapo watu ambao wanahudumu katika koti ambao pia hushiriki katika kuficha baadhi ya hizi kesi ambazo zimeletwa pale za ubakaji?
Na mwalimu, nakubaliana na dada alivyosema, ni kweli mahakama imefeli kwa idadi kubwa, manake mchezo mkubwa wa kuzuia haki dhidi ya hawa ambao ni wachanga, ambao labda wameweza kupachika ujauzito ama wameweza kudhulumiwa kingono. Unakuta ule mchakato mkubwa unafanyika pale mahakamani, ambapo unakuta hususan wale makarani wanaofanya pale ndio wanaweza kutumiwa kuhakikisha kwamba labda faili imepotea ama kama haijaweza kupotea, baadhi ya karatasi zimeweza kupotea. Na kando na hayo pia unakuta wakati mwingine wanaweza kuhakikisha kwamba wanamkanganya yule ambaye ni mhusika. Kwa mfano, anamwambia njoo kesi itakuwa siku ya Jumatatu, lakini kumbe kesi itafanyika siku ya Jumanne. Na anapokosa kufika siku ya Jumanne, mara kadhaa mahakama inasema labda yule mlalamishi ameona ni aondoe ile kesi ama hana umuhimu wote. Kwa hivyo unakuta wakati mwingi mchezo mkubwa wa kuhakikisha kwamba hawa ambao wameweza kudhulumiwa katika jamii hawapati haki hufanyika pale mahakamani. Lakini pia nadhani jambo la muhimu zaidi ni kuweza kuangazia labda ni kitu gani ambacho kimekuwa kinasababisha wengi wao hawawezi kufika mahakamani. Wengi ni maskini. Kwa hivyo unapopeleka kesi kotini, labda mtoto amedhulumiwa na babake, Huyo babake ndo anamnunulia chakula nyumbani, itakuwa ni vigumu sana ile kesi kuendelea. Na kuna kisa kimoja ambapo nilizungumza na binti mmoja akaniambia alifika mahakamani, alikuwa amedhulumiwa na mtu wa familia. Yule mtu wa familia alikuwa ameweza kumpata wakili, yule mlalamishi ni mchanga. Kwa hivyo anapoulizwa maswali magumu pale mahakamani na ni mchanga, hajawahi kufika kotini, inakuwa ni vigumu sana kujibu. Kwa hivyo naweza nikasema kwa asilimia kubwa mahakama ndio inafeli baadhi ya hizi kesi na ndio inakuwa msukumo mkubwa kwa visa kama hivi kutokea. Maanake mtu anapofanya kitu kama hicho apelekwe mahakamani aweze kuachiliwa huru, majirani na watu wengine wanachukulia ni kama ni taasubi, ni kama kitu cha kawaida. Ndio imekuwa sababu sana mwalimu, unaona hujaweza kupata haki.
Aha.
Polisi wanajaribu, lakini mahakama pia inafeli.
Na mtazamaji, vile vile chama cha walimu wa vyuo na sekondari KUPPET leo hii wamezungumzia swala hili kwa ujumla, jinsi ambavyo taifa linapaswa kushughulikia swala hili, jinamizi la mimba kwa wanafunzi wetu wasichana. Hebu tuwasikilize.
Young Kenyans are bearing the brunt of neglect that the school environment only camouflage but cannot address. For us as a union, the unfolding crisis is a wake-up call. Teachers are on the receiving end of the debate because parents and society have abdicated their role to teachers to not only teach but also provide the moral guidance to their children.
Kwamba kwa muda mrefu watoto walikuwa wanakaa na walimu, na hapo awali mlikuwa na madharau kidogo na walimu, lakini tumewachieni watoto kwa muda wa miezi 3 tu, zaidi ya watoto 400,000 wana mimba na wanadhulumiwa kule nyumbani. Lazima wazazi wachukue sehemu yao kama wazazi, kwa nguvu zaidi waweze kulinda watoto wanapokuwa nyumbani. Iwe ni jukumu ya mzazi kulinda mtoto wake kwamba asiweze kudhulumiwa anapokuwa nje ya shule. Na hii pia kama chama tunawaambieni society ama community wote tuwajibike kwa kulinda watoto wetu. Ulindaji wa watoto sio tu wa mzazi, wala ni yule wa mtu yote mzima ambaye yuko karibu na yule mtoto mdogo.
Naam, hao ni viongozi wa chama cha KUPPET ngazi ya kitaifa Omboko Milemba na Akelo Misori. Naja kwako alafu tuende katika mapumziko kidogo, ndugu Patel. Swala hili kwa ujumla, kuna unyanyapaa ambao unatokea, stigmatization kwa mtoto. Tuwasaidie vipi watoto ambao wamepitia mambo kama haya?
Naam, vile mwenzangu Willy ameongea, Shiro ameongea, kuna udhaifu fulani katika system yetu ya legality na legal laxity kwa protection ya watoto. Stigma ya watoto kuwa na mimba, number one, ina affect yeye mwenyewe kwanza, kama mama, kama mtoto, inampatia atoke kwa shule, inampatia chanzo cha kutoka kwa shule, inamdhoofisha kiakili, apate identity mpya, hajui atapeana jina la nani, atakuwa na support, hiyo support ya family pia labda inaweza kumwondokea, ajitengwe, haya, ajitenge na atengwe. Kuna shida ya abortion pia ni illegal, lakini sasa inafanyika na tunajua. Kuna shida ya health kwa sababu tunajua hawa watoto wametoka kwa zile social economic cultures ya chini, na hiyo ndio inafanya hizi mimba zipatikane.
Naam, asante sana. Asante kwa sasa labda.
Wacha nimalizie. Kuna shida hata mtoto ataenda through. Huyu mtoto akizaliwa na huyu teenage, huyu mtoto ataenda through hiyo hiyo shida.
Ndio. Naam.
Haya, na kuna stigma hata wazazi, familia na members katika society watapata hiyo hiyo, watakuwa wako labeled. Kwa hivyo hiyo chanzo vile imeanza inaendelea ikifanya stigma, sio kwa huyu huyu mtoto amepatikana na mimba, inampatia shida kwa familia na watu wote kwa familia yake.
Asante sana ndugu Harendra Patel ambaye ni mshauri nasaha hapo akizungumzia Gusia swala hili kwa undani kabisa. Mtazamaji, nashukuru kwamba watazamaji wetu wameanza kumiminika hapa katika kutuma jumbe zao kuhusiana na mada hii ya leo, na tutakuwa tunarudi tukisoma jumbe zenu, tuone kwamba mna maoni yapi kuhusiana na mada hii. Tunaenda kwenye mapumziko kidogo tu, lakini tukirudi basi kuna mengi, manake ndugu Patel ameongea kuhusiana na abortion ama kuavya mimba. Kuna watu waliozungumza kuhusu kuavya mimba leo, tutasikiliza. Usiende mbali.